Sasa Chama cha Mapinduzi kinapaswa kujitafakari. Je, kinapaswa kufanya reforming kwenye katiba na kanuni zake, kwenye sera zake, kwenye utendaji wake? Kwani si tulikuwa Chama cha Mapinduzi hapa ni kinaambua kinafuata itikadi ya siasa ujamaa na kujitegemea, lakini si walibinafsisha mashirika hapa wakati wa Mkapa? Maana waliona kwa mfumo wa siasa za sasa uende hivi ndio utafanikiwa, na hawakusema kama hii ni kinyume na itikadi yetu. Wakati wa Mzee Mwinyi si alituambia kuna mikuki miwili, tuchague mmoja utuchome, kutokana na masharti tulikuwa tunapewa na IMF. Sasa kuna mambo lazima CCM wajitafakari, wasijitazame wao ndani ya box kama Chama cha Mapinduzi, waitazame na jamii wanayoiongoza ina mtazamo gani, ina utashi gani, inataka nini, haitaki nini. Unajua, huundi chama ushike serikali ili kufanya unayoyataka wewe. Unaunda chama ushike serikali ili kufanya wanayoyataka wananchi kwa kupitia mbinu zako wewe. Sasa lazima sisi mwajiulize, wananchi wanataka nini? Je, sisi kama chama tunayafanya? Je, mbinu zetu zinapelekea kuwaridhisha? Iko mipango ya nchi kama nchi, mambo ya ulinzi na usalama, mahusiano ya kimataifa, utunzaji wa rasilimali za nchi, hayo ni mambo ya watawala. Lakini yako mambo yanawagusa wananchi kutokana na hayo. Wananchi wanataka kwenye mambo ya ulinzi na usalama, wanataka usalama wa maisha yao, wanataka usalama wa maisha wa mali zao. Wananchi wanataka haki, wanataka kwenye masuala ya rasilimali za nchi wapate kuelewa mgawanyo wa nchi, wapate kuelewa matumizi ya rasilimali za nchi, wapate kuelewa mikataba inayofanywa ni kwa manufaa ya nani. Wanataka kuona wepesi wa upatikanaji wa huduma, wanataka kuona heshima wanayopewa wanapotaka kwenda kupata huduma. Leo kuna siku fulani namsikia, sijui ni mkurugenzi sijui ni nani, anazungumza na hawa tunaita watu wanaohusika na utumishi wa umma. Hawa hawanihudumii mimi na wewe, wanawahudumia watumishi wenzao, lakini mtumishi analalamika. Mtumishi Maana yake wizara au idara.
Analalamika.